Akaingia hapo tena tena. Neno tena maana yake aliwahi kwenda hapo. Sasa watu walisikia habari zake, sasa anarudi tena kwa mara ya pili tena au mara ya tatu tena. Yesu anakwenda Kapernaumu. Haleluya. Biblia inasema ikasikiwa ya kwamba yupo ndani. Yesu anafundisha. Watu wakaambiana, mpendwa, hey, una habari? Yule jamaa amerudi tena, yule jamaa yule aliyekuwepo miezi iliyopita amerudi tena, yule aliyefanya miujiza amerudi tena, yule aliyewaponya watu amerudi tena, twende tumsikie. Watu wakaitana, wakakimbia, wakaenda wakaketi. Biblia inasema wakajaa mpaka mlangoni isiwepo nafasi. Haleluya. Wakati Yesu anafundisha, watu walishapeleka habari, watu walishaambiana ya kwamba yuko mtu wa tofauti anaitwa Yesu. Akawepo mtu mmoja mwenye kupooza, kupooza, kupooza. Hivi kupooza, tunaelewa tukisema kupooza? Viungo vimelegea. Kwa hiyo mtu hawezi kusimama. Kwa hiyo mtu hata akikaa, akikalishwa, hana uwezo wa kukaa, amepooza. Hawa ndugu walijitahidi, walimsaidia kadri walivyoweza, walikwenda kwenye hospital kadha wa kadha, lakini bado huyu ndugu hakupona, bado amepooza. Nataka nikupe hiyo picha uione, na usiombe kuwa na mtu aliyepooza, maana hata ile ya kujisaidia hawezi tena, hawezi, amepooza. Hata kama angekuwa ni ndugu yako ambaye unazaliwa naye tumbo moja, nakwambia utajitahidi mwezi mmoja, baada ya miezi mitatu minne utachoka, mara utalazimika kumbeba kumpeleka msalani. Kama ni mwanaume na wakati mwingine ana mwili wa shukrani. Unajua kuna watu wana miili ya shukrani, wamepanda juu lakini wamepanuka. Sasa amepooza, kumbeba ni kazi. Utanielewa tu, hebu soma Biblia utagundua kuna mtu mmoja akawepo kwenye birika, yeye naye ni kiwete, mtu asiyeweza, amelazwa hapo, amekaa miaka 38. Biblia inasema Yesu akamwendea akamuuliza, mpendwa, unataka kupona? Swali gumu sana, utafikiri swali la uchokozi. Na watu wengi ambao huwa ni wakorofi wanaweza wakakwepana na Yesu. Maana Yesu akija anauliza swali la kikorofi korofi. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mtikise tikise, muulize hivi unaelewa? Huyu jamani mgonjwa miaka 38, lakini hebu sikia, Yesu anaenda anauliza swali, unataka upone? Tunaona kama Yesu amesahau kidogo. Yaani wewe unaenda kuuliza hospitalini kwamba hivi unataka kupona? Kitu cha ajabu sana. Kwani Yesu anahoji maswali kwa sababu anataka kuiona imani ya mtu. Hadhani tu hivi hivi,
Anataka aone una imani.
Yule ndugu akaanza, ndugu, kwa kweli hayo maswali unayoniuliza ningekuwa ningepona, lakini bahati mbaya sina mtu wa kunipeleka kwenye birika, kunipeleka kunichota kwenye maji. Malaika anapotibua maji nakosa mtu wa kunibeba.
Nataka nikuoneshe, ndugu zake walimbeba wakampeleka kwenye birika, wakasubiri mwezi wa kwanza, wakasubiri mwezi wa pili, mwezi wa tatu, wakachoka,
Wakasema tutamsubirije huyu jamaa? Wakampelekeza, anasema twende kutafuta. Takaa mtakula nini hapa? Tutakula.
Wakamwacha. Kwa huyu ndugu, hawa ndugu wakasema hapana, tumesikia habari za Yesu, hata kama tumekwenda kwenye hospital zote hakuna msaada, lakini yuko Bwana aitwaye Bwana, aitwaye Yesu. Huyu Yesu ana uwezo wa kila kitu, lazima tumbebe. Wakaamua kumbeba.
Wale ndugu zangu wale wa umri wanajua, ingekuwa tunabeba watu tunapeleka kabla ya barabara hizi, jamani, tulikuwa kama tuko porini kweli kweli, maana hakukuwa na barabara. Sasa mtu kama anagonjeka inabidi kubeba kwenye machela,
Mnabeba.
Na bahati mbaya kulikuwa na mteremko pale, kwa hiyo wanaojua wanaelewa, ole wako uteleze. Na ili mwende wale wa nyuma wote walazimika kushusha ile machela waikamata kwa mikono, wanakwenda namna hii. Wale wa mbele wanabeba kama kawaida, ile inashusha. Sasa mmoja wenu akipeleka mgonjwa anapitiliza.
Kulikuwa shida, hawa ndugu wakasema hapana, haiwezekani, maana hata tukikaa naye
ni mzigo. Unajua kuna mtu anagonjeka alafu anakuwa mzigo kwa watu. Haleluya. Amen. Kuna mtu ananielewa? Kuna kuugua, mtu anaugua wala sio mwezi mmoja, anaugua miaka.
Wakambeba,
wakasema tunaenda kwa Yesu. Twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, twende kwa Yesu. Ndugu wanne wakajitolea, wakabeba, wakambeba, wakapita kijiji cha kwanza, cha pili, cha tatu, wanafika Kapernaumu.
Bahati mbaya wanapofika mahali alipo
wanakuta watu wamejaa. Sasa wanajiuliza, hii biashara tunaifanyaje? Namna ya kupenda ili tumfikie Yesu haiwezekani. Wakajiuliza, tunafanyaje? Je, tumbebe turudi naye nyumbani kwetu? Nako ni mbali, na tukimbeba tutakuwa wajinga. Kwa nini tulikuja kwa Yesu? Alafu tunarudi bila kumwona.
Wakabuni mpango.
Unajua, mtu mwenye imani lazima awe na mpango.
Kila mtu mwenye imani lazima awe na mpango ambao utafikisha mahali ambapo anataka kwenda. Kuna mahali tunataka kwenda, na Yesu ametusubiri, anawasubiri wenye imani. Wale wenye imani wanatengeneza mpango
kwa gharama ya aina yoyote. Ndipo wakabuni mpango, wakasema sisi kwa namna yoyote tunatoboa dari, nyumba hii lazima itobolewe.
Kabla ya hapo walijaribu,
ndugu, tunaomba angalau tumpeleke ndugu yetu, si mnamwona hapa? Sema wewe unaenda wapi? Wewe unanipita mimi nimewahi. Kama wewe una shida singewahi. Na ukitaka kuelewa nenda tu pale hospital, alafu Niko ndugu jamaa amezidiwa, naomba mniruhusu. Watakuruhusu.
Wanakwambia na sisi tumekuja hapa, tuna wagonjwa, tunahitaji kumwona daktari. Subiri. Wewe wanawaambia tulie,
Na sisi tunataka kumwona Yesu. Wakasema sasa, kumbe hamjatujua. Nataka kumwona Yesu, lakini ninyi mmeketi tu hapo mnazuia watu wanaotaka kwenda. Ngoja tuwaoneshe. Wakapanda juu, wanagonga. Hii ilikuwa nyumba ya majani, sijui. Wakaizua pale, wanaulizana hivi ni hapa, yuko hapa? Ni kama kulikuwa na mtu yuko hapo chini anaonyesha, sawa, hapo hapo, toboeni hapa.
Yesu anahubiri, anahubiri, anapiga maneno, wao wanashughulika na kutoboa. Na Yesu alishawaona katika ulimwengu wa roho, lakini anasema hapana,
acha niendelee kusema. Akaendelea kusema,
mabomu yanatiririka huko, yanaanguka.
Ndio ghafla wale waliokuwepo wanashangaa, Yesu anasimama, anainua macho yake juu. Huko juu likateremshwa jeneza na jeneza, machela. Machela ikateremshwa, kuna kagodoro hapo na kuna mtu amelala hapo. Godoro linashushwa mbele ya Yesu.
Biblia inasema,
Sikiliza vizuri ndugu,
Yesu alipoiona imani ya wale wapendwa wa ndugu wako juu.
Bila shaka kuna watu ambao walikuwa taharuki, wanachanganyikiwa, wanasema ikoje?
Mbona huyo jamaa anatokea wapi? Nani katoboa? Mshenzi yule anatoboa nyumba ya mtu.
Kiherehere tu, wala hata sio ya kwake. Kuna habari, kuna watu wanajishughulisha na mambo yasiyowahusu,
Na inawezekana mpaka na anashughulika na mambo yasiyomuhusu, anaanza kusema sema maneno, huyo jamaa naye ona jinsi anajidai,
kanisani wapo, anarukaruka namna hiyo. Yanakuhusu hayo? Kama hutaki kuruka, si ukae.
Kelele nyingi, Biblia inasema
Yesu amenyamaza. alipoiona imani ya wale watu, wala sio imani ya huyo aliye mgonjwa. Alipoiona imani ya wale, akamwambia, akakatisha mafundisho, akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Wakuu wa makuhani wakachanganyikiwa, nani huyu? Mbona anaongea haya? Yeye ni nani?
Akasema, sikilizeni, jepesi ni lipi kati ya haya, kumwambia umesamehewa dhambi au kumwambia nyanyuka ubebe godoro lako uende? Wakafikiri hakuna naye jibu. Yesu akawaambia, sasa nataka mnijue mimi ni nani. Akamwambia, mpendwa, nyanyuka, beba godoro lako, tembea.
Wakaona jamaa anatikisika, alikuwa amepooza, nguvu zikaja, akainama, akabeba godoro lake, weka mabegani, anatembea.
Haleluya! Jambo moja kubwa sana.
Sasa wanabaki hawaelewi, jepesi ni lipi?
Kusamehewa dhambi au kubeba godoro? Kama ungeulizwa wewe, jepesi ni lipi? Kumsamehe dhambi au kubeba godoro? Haleluya! Yesu ni wa ajabu. Yesu anawapenda wenye imani, na kama Biblia inavyosema, kwa imani hakuna lisilowezekana.
Kila kitu kwa imani kinawezekana.
Sikiliza, akatokea mtu mmoja pia. Biblia inasema alikuwa na miaka 12 kwamba anatokwa na damu.
Kwa imani
Akasema mimi nitaenda nitaligusa vazi la Yesu. Akaenda, alipogusa, nguvu ya Mungu kama umeme akasikia inaingia ndani yake, akajikausha. Alipojikausha, Yesu akasimamisha msafara, akageuka huku na kule, anauliza, nani aliyenigusa?
Ni nani aliyenigusa?
Akina Petro kihelehele anasema, Bwana, ni kama unasahau, unaona watu wanacheza, wengine wanakukanyaga, wewe unauliza aliyekugusa.
Mbona wanaokugusa ni wengi? Yesu anasema hapana, kuna aliyenigusa. Yuko mtu amenigusa, wala hajagusa vazi, amegusa moyo wangu. Yeye ni mtu wa imani, maana mimi ni rafiki wa watu wenye imani. Ukitaka kumgusa Yesu,
uwe na imani. Hata kama wangekuwepo wengi, Yesu atakuona wewe peke yako.
Kuna mtu aliyenigusa,
Akaangaza,
anasema nasikia kuna nguvu imenitoka, kuna mtu amegusa moyo wangu, huyu ndiye nayemtafuta. Yuko wapi aliyenigusa?
Petro akashangaa, huyu mwalimu imekuwaje tena leo? Kuna watu wanamkanyaga, yeye anauliza yeye. Yule mama ndipo akatokea, akasema, Bwana, ni mimi nilikuwa na matatizo, nilikuwa na mambo ya hivi na vile. Sasa nilipogusa tu upindo wa vazi lako nasikia nimepona. Ndipo Petro akili ikarudi kichwani, sema la, kumbe kuna aliyemgusa.
Wenye imani ndio wanamgusa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna kitu kikubwa cha ajabu sana. Unajua, hebu piga picha ule mkutano, kuna watu walikuwa wamekaa wanamsikiliza Yesu na wana magonjwa, wana matatizo, wana taabu na shida, lakini wamekaa wanamsikiliza Yesu anazungumza. Hao wandugu wanasema sisi hatukuja kusikiliza, tumekuja kujichukulia muujiza, na ndio maana ni hatari
kwa mtu kwenda mbinguni, Kristo aliyeokoka kuja kanisani kukaa na asichukue kitu ni kitu cha hatari.
Afadhali ungeenda kulima shambani usije kanisani.
Kwa nini unakaa kanisani
na huna imani? Mweleze jirani yako, iko na imani?
Kuna watu wanakaa kanisani na mateso
na wanaridhika, wanakaa na mateso tu hapo kila wakati, anasema tunajua Mungu atatusaidia, atatusaidia. Sikiliza, kuna mtu mmoja pia aliwahi kubishana na Yesu, ni ndugu yake na Lazaro. Amefika hapo anamwambia, Bwana, kama ungekuwepo ndugu yetu asingekufa. Kwa kweli tu atafufuka siku ya mwisho. Anawaambia, mimi mwenyewe ndiye huo ufufuo. Anasema ndio, tunajua siku ya mwisho utamfufua. Anasema ninyi acheni ushamba, mimi mwenyewe ndiye ufufuo. Nikisha kufika lazima mambo yanabadilika.
Akamwita Lazaro, toka nje.
Lazaro akatoka, wote wakabaki wametoa macho.
Kuna mtu anaweza kabishana na Yesu. Yesu anakuja anasema, nataka nikusaidie.
Anasema ndio, utanisaidia siku za mwisho. Acha ushamba.
Yeye amekuja na msaada ili akusaidie. Achana na mambo ya kesho. Nasema mwenye imani ana imani ya leo na wala sio kesho. Anataka muujiza leo na wala sio kesho. Kesho ni ya wengine, na ndio maana tuko leo.
Maana tunamwabudu leo,
Sio kesho. Unajua kuna watu wanafikiri basi kesho kutwa. Ukifanya mambo ya imani ya kesho kutwa, basi wewe utakuwa sio rafiki wa Yesu. Kesho kutwa hiyo nataka Yesu akusaidie, sio leo. Ajabu kabisa.
Vitu vingine vinatokea kwa sababu ya ukorofi tu wewe wa kiroho. Unajua ukiwa mkorofi wa kiroho, Bwana anakuona, anakujua. Na kuwa na ukorofi wa kiroho, achana na mambo ya kawaida, achana na kujilea. Unateswa na mchawi,
alafu unasema ndio Bwana tu atanisaidia, atanisaidia. Huko na kukunja mchawi mwangani na kukunja kama mgebuka usiku cha ujinga.
Kuna watu wanakunjwa, wengine wanakaliwa kama pikipiki,
anashika masikio, anajikalia kwa mgongo, alafu anaamka anasema ya nimechoka, basi Yesu atanisaidia kesho tu, kesho utakufa haraka.
Sasa upo leo, sio kesho. Upo kwa ajili yako leo, nasema ni leo na wala sio kesho. Kama ni kesho, basi ufe leo ili uishi kesho.
Yesu anataka kusaidia leo, wala sio kesho. Alafu ukisema kesho, najuaje kama nafika kesho? Eh? Unajua?
Wewe ndugu wameng'ang'ana hapo njiani, anaambia hebu mnipishe, wanakataa, wanasema wewe ungewahi
na wewe unataka nini? Ah, kitu ya kukupishi. Sasa sikiliza, mambo yanabadilika. Shike mkono jirani yako, mwambie mambo yanabadilika.
Unaweza ukawa unataka kwenda mahali fulani, unazuiliwa na watu.
Oh, acha kihelehele, acha hiyo, sisi tunajua, sisi ndio wakongwe wa dini.
Nakwambia
wenye spidi ndio wanaomwona Yesu kiwaziwazi,
macho kwa macho. Haleluya! Wanamuona Yesu macho kwa macho. Wale wakongwe wa dini watateseka,
wakati wanaokuja leo wanapata neema yao haraka.
Wale ndugu wameng'ang'ana,
sema hatukupishi, hatukupishi. Wale jamaa wasema mtu juu, wakapanda juu. Sasa nauliza, hivi wale waliomzuia wakati anaingia, wakati anatoka walimzuia?
Jamaa amebeba godoro lake, anaanza kuimba, anasema
ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Wanashangaa miguu twembamba,
akainuka na rukaruka, ainuliwe Bwana wa mabwana. Watamzuia tena?
Anatoka zake amebeba muujiza.
Haleluya. Muulize jirani yako,
hivi unapokuwa kanisani huwa una
Lakini wale waliokuwepo, na tunaposoma hatuoni kama Yesu aliwaponya wale waliokuwepo. Ila yule mtu mmoja muujiza akajitolea,
akabeba godoro, akaondoka. Na Biblia imenyamaza, haijasema kwamba
yule mwenye nyumba sijali watoka. Anasema sasa kwa kuwa mmetoboa nyumba ninyi na mimi. Nyamaza. Wenyewe. Haleluya. Hivyo unapokuja kanisani unajisikiaje? Unakuja kanisani matatizo na magonjwa. Shukuru kijana ameimba vizuri. Mtoto wa maskini Bwana anasaidiwa na Mungu tu peke yake. Maana ukienda popote wanamcheka, ukienda popote wanasukuma,
hata wakipiga
hana nani amsaidie, lakini msaada wa mtu maskini uko kwa Mungu peke yake.
Huwezi kufanikiwa ikiwa unakuja
unakaa kanisani unabaki. Ngoja niwape kisa kimoja.
Alafu tumalize. Hicho kisa ni kisa kizuri, nimekuwa nikikisimulia, niombe nisimulie tena. Kuna ndugu yetu, mama yetu mmoja hapa kutoka kwa Iringa hapa, tunafahamu Nyinamili, alinisumbua sana yule mama,
Alichanganya kabisa, alivyonichanganya.
Yeye alitoka hapa kaenda Kabanga
Ili afanyiwe matibabu ya macho, alikuwa kipofu
au wakamwangalia wakasema, wewe nenda tu usubiri siku za kufa, huwezi kuona mambo yako yalishaharibika. Sasa akaja akapelekwa kwa mkwe wake hapo Kilombero Nyasha. Sasa akaja kusali kanisani, amekuja hapo, tumemaliza ibada, akaja akasema mnipeleke kwa mchungaji. Akaenda mpaka kwa mchungaji, kumbe huyo mchungaji ni mimi. Akasema huyu ndiye mchungaji eh. Akasema mchungaji niombee nione. Na mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuombea siona. Nikasema unaniletea mtihani. Nikasema nakuombea, nenda.
Jumapili iliyofuata
Akaja tena baada ya ibada akanishika mkono akasema, mchungaji, nilikwambia niombee nione. Ikaanza kuingia moyoni, anataka kuja kupona. Kwa nini nilimshangaa? Kulikuwa na wasioona hapo kanisani wawili, lakini hawajawahi kuniuliza wanataka kupona, yaani wameridhika na upofu. Nikasema moyoni, Jumapili inayofuata nitamwombea.
Kitu kilichotokea
Jumapili iliyofuata nikasema lazima nitamwombea leo, lazima, katika jina la Yesu.
Nikahubiri.
Wakati nataka kuombea sasa, ikaja roho fulani ikaja inaniletea kisauti inasema hivi, ukimwombea asipone, wewe hiyo mbona ni rahisi, sasa unamwombea
Utakuwa hivi.
Nikasikia hofu, nikaanza kuomba.
Tumemaliza ibada,
Kaja tena mchungaji, nilisema uniombee, mbona hujaniombea? Mama mkorofi kwa kiimani kweli kweli. Sasa ikaja kama kambuki kwenye moyo wangu, nikasema sauti iwepo isiwepo, Jumapili ijayo nitamwombea.
Sasa Jumapili ile ilipofika,
nikasema ngoja nitangaze mapema, jamani, leo ni tofauti, leo tunaombea wasioona kanisani. Nikasema hii hapana, na wao wameguna.
Hata niliposema njoni tuombe wainjilisti,
hawakuja, wanaona ni kituko hicho. Wakasimama wale watatu, nikaanza kuomba, lakini mimi nilijua anayetaka kupona ni mmoja. Muulize jirani yako, hivi hayo matatizo yako mbona umeridhika nayo? Umeridhika na matatizo, yaani hayatatoka, na utalalamika, utaanza kusema Yesu, sasa wewe ukisema unaponya watu na nini, mbona sasa mimi uniponye? Uchukue hatua.
Yule mama akachukua hatua, niombee, katika jina la Yesu, vipofu wote muone kwa jina la Yesu, amen.
Na kweli nikaomba Nikaenda nikakaa, hakuna aliyeona. Nikaenda nikakaa, nikasema shauri yako Yesu, maana mimi nimeomba. Kama hajawaponya yeye, lakini mimi nimeomba, na huyu mama hataniuliza tena. Bwana nikaimba mimi na mawazo kanisa ya Bwana iko na baadaye.